Do you think sometimes ati mademu anatesa wazee juu ya issue? Tuseme saa zingine tu ni maybe dem ako na pesa ama familia yake ama ameingia in another relationship yenye inaprovidea mtoto, so anaona necessarily sihitaji huyu mtu mwingine. So saa zingine sema si chuki ama nini ama nini, ni ile tu sina haja na wewe, huyu mtoto ako sawa, sikuhitaji, jitoe.
Sometimes ina happen, unapata maybe mimi sina pesa, ameenda in another relationship, huyo dem mwenye ameenda na yeye ako na do, yeye ndiye anamsponsor, actually yeye ndiye anatusponsor pia sisi. Unapata ule dem amechukua, yeye ndiye anampea pesa. Maybe okay, he's working, yes, but hana ile pesa unaweza ita pesa ile ati anaweza ni providea mtoto wake, but mimi maybe hana ubaya na mimi. Au pia unapata pia familia yake, maybe unapata maybe your neighbors nyumbani, unapata familia yao na familia yetu there was an issue somewhere, inakuwa issue.
So inakuwa issue. But nasema the issue where the chick hana shida ya kuprovidea mtoto. Juu tuko na hizo kesi pia. Na kwa uko na mtoto na mtu mwingine na wewe hauna shida ya kuprovidea mtoto, ama umeolewa kwa mtu mwingine na yeye hana shida ya kulea huo mtoto. Do you think pia ina lead kesi ya hatuhitaji huyu jamaa? In fact wewe mtoto hana shida, weka huko. Mimi sikuhitaji kwa, in fact tu mtoto hana shida, hakuna kitu amekosa.
Sometimes unaweza pata maybe mi na baby daddy wangu we had some misunderstanding, hatuelewani, lakini hana ubaya na mtoto. So itabidi juu sasa kama mtoto itabidi juu huyu mtoto lazima akule.
So wewe unamfinyia. Sasa naona hiyo ndio tunasema. Hiyo ndio tunasema that saa zingine responsibility haijakataliwa kuchukuliwa.
Hakuna.
Lakini juu ya other issues that are huko kando kando, baba anakatazwa kuona mtoto wake.
As you have heard when your msichana amesema, the lady have said, mwanaume ako na 5 common sense. Eh?
Atapambana.
Atapambana na achukue responsibility za mtoto wake. Lakini ule mwanaume hajali na akona maybe he is using his 3 cents, atakaa tu hapo aseme si pia anafanya kazi, si atamnunulia hiyo chakula.
Mi kuna kitu moja mi husema, nasemanga, as in mi hujiambia, ni my kid my responsibility.
Unaisemanga wapi? Issues zenye ziko.
Haijalishi number one, haijalishi issues zenye ziko, number two, haijalishi financial status yangu, but kile mi najua ni my kid my responsibility. Another thing ni most of the time kama wazazi saa zingine si make decisions sahi out of anger, maybe out of emotions, but believe me, hizi decisions zitakuja kutu haunt later on in life.
Emotions.
Mtu hata grow maybe madha mtoi hataki aone babake kwa sababu yeye anafeel ako capable, juu hii issue ina go beyond kuprovide financially. Mtu itafika time aanze kuuliza, "Hey, babangu ako wapi? Nataka kuona babangu, babangu ni nani?" Unaget? Na kuna vitu zenye tu mtoi anafaa nini, at least kufunzwa na babake.
Na babake.
So at least pia nini wamama pia wanafaa kulegeza kamba kidogo. At least hata kama anaweza provide ya mtoi na kila kitu, hata kama ule babake haezi, at least aache kuwe na hiyo relationship between huyu mtoi na babake.
Mara moja tunaangalianga the issue of mwanaume hataki kuprovide. Ndio nimekuambia hiyo kesi yako. Juu umeona kesi zenye kama mwanaume aprovide ama ana kakitu, anaambiwa huyu mtoto hakuna kitu unampeaga, haumvalishi, haumlishi, au haumfanyi nini, hiyo chana hiyo story. Juu hata akiamua anaweza mpeleka shule, atampeleka public, sio wewe unaweza mpeleka Braeburn.
One more thing actually, ulikuwa umeniuliza swali lingine ya maana sana.
Ni vizuri unakumbuka.
Nakumbuka uliniuliza how far
How far can you fight? Juu pia mademu anasemanga, na mimi hapo nita support mademu. Ni ati saa zingine wewe ukiona ni kama huhitajiki,
actually wewe sasa wewe unasema unarusha mkono unajitoa.
Unajitoa.
unarusha mkono unasema, huo mtoto tutaonana naye baadaye.
I think kama wewe ni responsible na wewe ni responsible loving father, hata kama umewekewa vikwazo na wazazi wa baby mama, hata kama baby mama amefanya nini, utatumia njia zote possible zenye unaweza kukua kwa life ya mtoi wako.
Ndaenda ruracio. Utaruka fence.
Yeah.
So sometimes unaweza sema tunaweza angushia wanaume noma, tuseme wengine hawataki hawafight sana.
Wengine wa fight na wanalegeza kamba. Yeye akishaambiwa, "We, mi niko capable ku take care of mtoi, we you can go and have your life," aya anasema, "Ah, bas, hapo sasa niko sawa." Lakini kama unapenda huyu mtoi manze, vikwazo zote zenye ziko lazima manze jo fight.
Do you think there's another issue ya kusema mwanaume hataki kuprovide? Kama sasa Hari hataki kuprovide mtoto wake, lakini hiyo pesa ana provide, hiyo nyumba ana provide, hiyo gari ana provide, ama hiyo whatever ana provide. Juu kuna wengine wana provide hadi gari, wanasema mimi mtoto wangu sitaki apande matatu, provide gari. Mimi nataka mtoto wangu aishi Kileleshwa, lakini juu wewe ndio mama aishi na huyo mtoto Kileleshwa. Alafu sasa wewe unaenda unachukua kamsee kingine kana kam ile Cerelac ya mtoto pia yeye ile. Do you think that's an issue pia yenye ina affect? Ama do you think there should be a condition that as long as nyumba imelipwa mimi naweza leta mtu yote nataka kwa hiyo nyumba juu pia mimi naishi hapo ndani?
I think the issue here is not about me.
It's a baby.
It's the baby. I think that should be the first priority in life.
But sometimes when ni beneficiary, sometimes when ni beneficiary.
If at all hataki kuprovide, he can take the kid aende ale, but hawezi, hawataki.
Wengi hawataki. Lakini hawataki pia hii kitu chakula ya mtoto, hii cornflakes pia inakuliwa na kama fulani.
Unajua shida moja na wanaume ni moja, they have a problem.
Moja. Yeah.
First of all, they are jealous. They don't want you to move on with life, but them, they want to move on with their own life. Yeah, hataki upate mtu mwenye anakupenda. Maybe there is someone who's playing the baby daddy role in your baby, lakini yeye na yeye hayuko, lakini yeye hataki ukue.
Okay.
Unaelewa venye nasema? Unapata mi nimepata mtu ananipenda, ana provide ya mtoi, yani ana provide ya mtoi kila kitu yenye mtoi anaweza taka. Maybe kama ni gari yangu, yeye anafue mtoi, maybe shule, na saa zingine kama siko available anamwendea shule. Unapata huyo mtu wako hapo, lakini yeye hataki wewe ukae hiyo maisha, anataka uone wewe ukisuffer. Reason I don't know. 'Cause alikuwa anafikiria mahali alikuacha utabaki pale pale.
Ndio utabaki.
You crying for him, oh, you know, we are together on this, you know, those things, you are the one responsible for this pregnancy, you should take responsibility.
Oh mama.
But as ladies, what you usually do, the moment huyu mwanaume amekuondokea kwa maisha yako, unamkanga, unatoa vumbi yote, unasema maisha lazima iendelee.